Amen. Yesu atukuzwe. Mwamshe basi jirani yako kidogo sana. Mimi situmii muda mwingi, kidogo sana. Mwamshe jirani yako kidogo sana. Mwambie jirani tunakuomba uamke kidogo sana. Mwambie tunakuomba, ni mheshimiwa huyo. Mwambie tunakuomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, niombe niseme shukrani zangu. Asanteni sana kwa nafasi hii pia. Kwa majina naitwa Exaveli kama alivyotangulia kusema. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka niseme kitu kidogo tu ambacho pia pengine kinaweza kikakusaidia, lakini kikakujenga pia. Kama utaandika itabariki sana, kama utaandika. Ni kidogo sana, hata kitumii muda. Pengine hata muda walionipa ni mwingi. Sitamani niwachoshe, lakini Yesu wangu kila alichonipa sitamani kiende bure. Bwana asifiwe. Andika ka kitu kadogo sana ambako natamani tu nikupe. Ndio maana sijaja hapa, unaona sijaja na Biblia na nini. Andika tu kitu kidogo. Ni kidogo sana, lakini Mungu hichi kitu amenipa nikupe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Unayeandika, unaweza ukaandika aina tatu za gharama unazotakiwa kuingia ili kufikia wito wako wenye baraka. Aina tatu za gharama unazotakiwa kuingia ili kufikia wito wako wenye baraka. Aina tatu za gharama tu. Na kusoma Biblia inasema wito wa Mungu hauna majuto, karama ya Mungu haina majuto wala mwito wake. Bwana asifiwe. Anataka kuzungumza nini? Kuna watu mtachaguliwa kuwa viongozi, lakini pamoja na wewe kuchaguliwa kuwa kiongozi, Mungu anachotamani ukielewe ni kwamba mwito wake, ule wito anaokuita hauna majuto. Kwa nini hauna majuto? Kwa sababu kuna tumaini amekuwekea mbele. Anasema kwa maana tuna mji udumuo bali tuongoja ule ujao. Kwenye ile Waebrania sura ya 13:14 anazungumza hicho kitu. Lakini nimekuambia aina tatu za gharama unazotakiwa kuingia ili kufikia kwenye wito wako. Niende haraka sana, sitasema mengi, lakini nikuonyeshe tu mambo machache kadha wa kadha. Gharama tatu hizo ambazo unatakiwa kuzichukua. Wito wako unapokuja, ukubali kuwapoteza marafiki, ndugu na jamaa uliowazoea. Wakati Mungu anakupa wito, kuna vitu atakutenga navyo, kwa sababu wakati taifa la Israel Mungu analichagua, kuna vitu alivitenga. Aliwatenga lile taifa. Kwa nini? Aliwatenga wasichangamane na mataifa mengine, kwa sababu Mungu analitengeneza taifa ili liwe taifa takatifu. Na maana ya neno takatifu, anataka kuliweka taifa ambalo halina mawaa. Manake kwa tafsiri nyingine, taifa takatifu manake limetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na Mungu amechagua Israeli kuitenga. Aliitenga Israeli kwa makusudi maalum, na lengo la kuitenga Israeli ni kwa ajili ya utumishi mkubwa ambao Mungu alitamani Israeli ipokee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atakapokupa wito na atakapokuchagua kwenye wito, manake ukubaliane na mambo haya, lazima akutenge na watu uliowazoea, na hao watu uliowazoea anakutenga kwa sababu wewe ndani yako kilichomo sio kilichomo kwa huyo rafiki yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu Mungu atakuondolea kwa sababu ndani yako alichokiweka hakifanani na kitu ambacho kipo kwa hao wengine, na hicho ndio kitu ambacho kinamfanya Yesu akutenge na hao ndugu zako. Na hii gharama sio nyepesi sana ukaielewa, kwa sababu wakati Mungu anakutenga na watu uliowazoea, kuna maumivu ya kutengwa na mtu ambaye umemzoea, kwa sababu wakati anakutenga na mtu uliyemzoea, au wakati anakutenganisha na huyo ndugu au rafiki ambaye wewe kwa namna moja ama nyingine ulimtegemea sana, uwe na uhakika ya kwamba moyo wako hautaridhia kukubali hicho kitu ambacho unaambiwa. Moyo wako hautakubali kukubaliana na hayo matokeo ambayo Mungu anakupa. Na angalia hicho kitu ninachotaka kukuambia. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na uwe na uhakika ya kwamba pindi utakapokosea, Mungu atakapotamani kukutenga na hao rafiki zako na wewe ukang'ang'ana kuwa nao, uwe na uhakika ya kwamba kuna madhara mengi utayapata. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Tupungiane mkono kwa ishara ya kumpenda Yesu pia, sio mimi, Yesu. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya 12, ukisoma kitabu cha Mwanzo kinaeleza, kwa sababu kitabu cha Mwanzo kina migawanyiko kama sita, lakini sitaki kueleza migawanyiko kutokana na muda, sitaki kusema. Kimeandikwa na Musa, elewa, mwaka wa 1410 anaendelea mpaka mwaka 1400 kabla mwaka 1425 26 inakadiriwa. Ameandika Musa mwenyewe, lakini ameandika katika jangwa la wanasema Parani. Ukisoma Parani ni kama kule wapi? Jangwa la Sinai. Bwana asifiwe. Ameandika Musa akiwa anaambiwa. Lakini lengo la Musa kuambiwa ni nini? Mungu anamkumbusha Musa kwamba Mungu hatamani tu kuona amewatoa anawapeleka mahali, lakini anatamani kuwaonyesha ya kwamba pamoja na hapo mlipo kuna mahali nimewatoa, kuna mahali nimefanya, kuna kitu nimefanya. Bwana asifiwe. Na hizi gharama kwenye Mwanzo sura ya 12 ni habari za mtu anaitwa Ibrahim. Wakati Mungu anamuita Ibrahim, Mungu alimpa Ibrahim wito, na ule wito ambao Mungu alimpa Ibrahim, Mungu alitamani wito wa Ibrahim uwe ni wa tofauti, na Mungu akamwambia Ibrahim atoke yeye katikati ya jamaa, katikati ya ndugu. Aliwazoea baba zake, aliwazoea mama yake, lakini Mungu anamwambia Ibrahim, lazima utoke hapo ili nitakapokupeleka uwe na matokeo. Sikia, lisingepatikana taifa la Israeli kama Mungu asingefanya namna ya kumtenga Ibrahim na ndugu zake. Mungu anamtenga Ibrahim na ndugu zake kwa sababu anataka kumtenganisha na miungu ya babu zake na miungu ya baba zake. Yamkini miungu ya baba zake ilikuwa ni miungu ambayo haitamani Ibrahim apokee mafanikio ambayo Mungu aliyatamani kwa Ibrahim, na ndio maana Mungu anaamua kumtenga Ibrahim. Bwana asifiwe. Kuna muda kwenye uongozi wako kuna vitu Mungu atakwambia usivifanye, sio wote atawaambia usivifanye. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu atakwambia usiende, sio wote atawaambia usiende. Kuna muda Mungu atakulimiti. Kwa nini? Kitendo cha Mungu kukulimiti manake kuna makusudi ambayo yeye anatamani yatimilike, kwa sababu kitendo cha yeye kukulimiti kuna kitu ndani yako ambacho kipo anatamani kikue, na kitendo cha hicho kitu kukua hakitahitaji hao watu ambao wanawatafuta. Bwana asifiwe. Kitendo cha wewe kuendelea kung'ang'ania hao rafiki ambao unawang'ang'ania, uwe na uhakika ya kwamba utaenda kwenye nchi ambayo sio ahadi. Utahangaika kufikia kwenye kilele cha hatima yako. Kwa nini? Umechagua kung'ang'ania watu ambao Mungu alikukataza usiambatane nao. Umeng'ang'ania watu ambao Mungu amekukataza usiende nao. Bwana asifiwe. Muda wangu hautoshi, lakini niseme tena kitu. Ukisoma Biblia hiyo Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, wakati Mungu anamwambia Ibrahim aondoke peke yake kati ya jamaa zake, angalia kitu Ibrahim anafanya. Ibrahim anamchukua baba yake kwa huruma, alafu anamchukua mtoto wa ndugu yake ambaye ni Lutu. Kwa nini amchukue? Anamchukua akizani ni upendo. Na ukumbuke Mungu anamwambia Ibrahim, nimekutenga, yani nakuita wewe, sijaita hao. Na ndio maana Mungu atakapokuita kwenye utumishi, uwe na uhakika hautahitaji kila kitu kumshirikisha mtu, kwa sababu aliyekupa wewe wito ni Mungu. Na kila swali na kila kitu utakachotafuta lazima utafute kwa Mungu na sio kwa hao watu. Lazima uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakupa watu, lakini kile kitu alichokiweka ndani mwako anaweza akakwambia wala kisichangamane na hao watu. Bwana asifiwe. Kilichofanya taifa la Israeli wakati Mungu analichagua kuwa taifa takatifu baada ya mnara wa Babeli, baada ya ujenzi wa mnara wa Babeli walivyochafuliwa lugha, Mungu anachagua kwenda na Ibrahim akiwa anatafuta kutengeneza taifa. Anamwambia Ibrahim, katikati ya mataifa nitakubarikia. Mungu anamwahidi kumbariki Ibrahim, lakini ile ahadi ya Mungu kumbariki Ibrahim haikuwa katika namna ya Ibrahim kuondoka na ndugu zake, ilikuwa katika namna ya Ibrahim kutembea peke yake. Sikia, wakati mwingine hautapokea baraka za Mungu kwa sababu umeambatana na watu sio sahihi, na hautafikia kilele kwa sababu kuna watu ambao sio sahihi, na watu ambao sio sahihi wanasimama kama lango la kuzuia baraka zako. Wakati Ibrahim amekubali kuongozana na ndugu zake, wakafika mahali wakapishana, kila mmoja anatamani nchi nzuri, wakatengana. Nini? Mungu hatima yake ndani ya Ibrahim ilikuwa ni Ibrahim aende peke yake, na ile hatima ya Ibrahim kwenda peke yake, Mungu alikuwa anajua makusudi ya kwamba hilo taifa nitakalolitafuta mimi lazima lipatikane kwa nguvu zangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Mpigie Yesu makofi tu. Nataka niseme tu, ni gharama ya kwanza unahitaji kuwa nayo ili uwe mtu wa matokeo. Lazima ujitenge na watu. Sio kila mtu utaongea naye, Mungu atakutenga na hao watu. Sio kila mtu utakaa naye, lazima Mungu akutenge na hao watu. Angalia kwenye Wagalatia sura ya 2 ile mstari wa 7, soma pale. Lakini Wagalatia sura ya 2 mstari wa 7 ukiendelea chini, nampenda sana mtu mmoja anaitwa Paulo. Wakati Paulo anaongea na mtu mmoja anaitwa Kefa, Kefa manake jiwe, anazungumza na mtu anaitwa Petro. Wakati Paulo amekulia neema ya wokovu, ameshaokoka tayari, ameanza kukua chini ya mtu anaitwa Kefa. Kwa nini anakuwa chini ya mtu anaitwa Kefa? Kwa sababu Paulo hajui tamaduni zingine, ametoka kuokoka sio muda, anahitaji kukaa chini ya neema ya wengine na ajifunze. Lakini Mungu kusudi la kumteua Paulo, kumchagua Paulo okoke, sio akae na Kefa, sio Akae na Petro. Biblia inasema hivi kwenye ile Wagalatia 2:11, Biblia inasema wakati Paulo na Petro wamekaa na watu wa mataifa, wanakula, wanafanya nini? Biblia inasema wakatokea Yakobo na Yohana. Walipotokea Yakobo na Yohana, ghafla Petro akajitenga. Petro anajitenga kwa sababu ilikuwa hakuna tamaduni ya Myahudi na mtu wa mataifa kukaa sehemu moja, akaamua kujitenga. Lakini angalia kitu kinachotokea, kwa kuwa wito wa Paulo ni kwa mataifa. Wito wa Paulo ulikuwa ni kwa mataifa. Paulo akaona hapana, huyu jamani mnafiki, akamwambia Petro, akamwambia Kefa, akamwambia huo ni unafiki my brother. Akamwambia huo ni unafiki. Kwa nini anamwambia ni unafiki? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa na mimi, ulikubali kunifuata mimi mahali ninakokwenda ili uone utumishi wangu, lakini umefika huku baada ya kuona ndugu zako umeanza kujifanya kama mimi nilichokuwa nakifanya hakifai. Biblia inasema wakapeana mkono wa shirika. Sikia, kuna watu lazima utawapa mkono wa shirika hata kama ni watumishi wakubwa. Hautamfuatilia kila mtu kwenye mtandao. Kwa nini? Mungu atakutenganisha. Kuna jamaa mmoja nilikuwa namsikiliza, nimewahi kwenye ibada moja. Yule jamaa alisema neno gumu sana na mimi sitamsahau. Alisema hivi, mimi sikumbuki mara ya mwisho niliangalia taarifa ya habari lini. Nilishangaa. Akasema huji kunikuta kwenye social medias ambazo unazifahamu nje na WhatsApp. Nilishangaa sana. Akasema na hicho ndo kitu Mungu amenikataza kuwa huko. Sikiliza, kuna vitu vingine wengine watafanya, it is alright for them to do, lakini sio kwako. Mungu atawaruhusu hao wafanye, lakini Mungu hataruhusu kwako ufanye. Wakati Mungu anamchagua Ibrahim kwenye wito wake, aliruhusu yeye tu, hakuruhusu hao wengine, na ndio maana mbele ikaleta shida. Bwana asifiwe. Muda wangu ni mchache sana, nikimbie tu hapo. Lakini gharama ya pili ambayo unahitaji kuichukua, wito wa Mungu ndani yako unahitaji kujikana, kukubali gharama ya kusemwa, kutengwa, kuuawa. Hautakubali wito wa Mungu nje na hayo. Angalia, utasoma Warumi 11:29, lakini utasoma Mwanzo 37 mstari wa kwanza. Namzungumza mtu mmoja anaitwa Yusufu. Wakati Mungu ameweka destiny ndani ya Yusufu, Mungu ameweka hatima kubwa ndani ya Yusufu. Biblia inasema Yusufu hatima yake ilikuwa inategemea asiwaambie ndugu zake. Mungu alimuonyesha maono makubwa ya Yusufu wapi anaelekea, lakini kilichomwangusha Yusufu mpaka akachelewa kwenye destiny yake ni kwamba alianza kushirikisha watu ambao Mungu hakumwagiza washirikishe. Kuna watu kwenye wito wako hautakubali, Mungu hatakubali washirikishe kwa sababu sio mpango wake. Hao wakati wao au hao majira yao bado yamkini atawatumia siku zijazo, lakini sio kwa wakati ambao unang'ang'ania sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yamkini hata rafiki yako, muulize rafiki yako, hivi wewe kweli ni Mungu ambaye amenipa au nimekosea? Muulize. Mwambie hivi, na wewe ni rafiki yangu ambaye Mungu amenipa au nimekosea tu? Bwana asifiwe. Wakati Mungu atakupa huo wito uwe na uhakika. Sikia, na ndani ya huo wito unahitaji kujikana. Yusufu pamoja na kwamba Mungu aliweka wito mkubwa ndani yake, wakati anapitia changamoto ngumu Yusufu, Biblia inasema Yusufu aliendelea kustruggle licha ya kuwa alijua kosa, lakini mbele bado Yusufu aliendelea kutafuta kilele cha hatima. Na Mungu alipoweka wito, Yusufu hakutazama ile namna ya kutupwa shimoni, hakutazama ile namna ya kuchukiwa na ndugu zake. Alichokuwa nakitazama ni ule wito unaomsukuma kufika. Sikia, kinachosukuma watu wengine kufika kwenye vilele vya mafanikio, wengine wanakuwa na hatima za kuwa marais na wanafikia kweli, ni kwa sababu kuna vitu vinaitwa burning desire. Yani kuna mtu anakubali, haijalishi, anakuwa na matamanio ya kuchoma, yani yeye lazima afike pale ng'ambo, haijalishi watavuta shati, lazima afike ng'ambo. Oh, na mimi ni maombi yangu ya kwamba ufike ng'ambo. Sema ameni kwa jina la Yesu. Haijalishi wengine watakuvuta, lakini nataka nikwambie, haijalishi wengine watatamani kukuua, lakini Biblia inasema lazima ukubali kujikana na kujitwika msalaba na umfuate huyu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo alianzisha safari ya hayo maono. Kuna watu wanajipigania wenyewe, lakini nataka nikwambie, maono na wito ambao Mungu amekupa lazima umshirikishe yeye, maana yeye anajua njia. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Okay, sio neno la jirani, no, neno la Kristo. The way unatafuta maneno kwa watu, that is the way unachelewa kufikia kwenye hatima yako. Mungu ameweka wito. Ni kweli ni mwinjilisti mzuri, ni kweli ni mhubiri mzuri, lakini angalia nini kinakusumbua. Kinachokusumbua ni kihemuhemu. Una haraka sana mtumishi, bado una haraka sana. Tulia, nyenyekea tu.
Mungu amekupa wito, ndio, usiwe na haraka. Yusufu kilichomtesa ni ile haraka. Ameota ndoto, anataka asimulie kila mtu kwa sababu ni ndoto nzuri. No, Mungu atakapokupa wito uwe na uhakika ya kwamba utakapomweleza huyo mtu uwe na uhakika. Yamkini unayemweleza ndo adui yako. Sikia, wakati Ahabu amepewa kiti cha ufalme, kitu alichokosea Ahabu unajua ni nini? Aliambatana na watu ambao Mungu hakumwambia ambatane nao. Akaambatana na mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Yezebeli akaichukua miungu ya Dani akaipeleka Israeli. Biblia inasema Ahabu akaanza kuabudu miungu ya Yezebeli, akamsahau Mungu na akafanya machukizo. Wakati wa mwaka 930 utawala wa Israeli kugawanyika kati ya Israeli kaskazini na Israeli kusini, ambapo ni Yuda na Israeli. Biblia inasema pale baada ya mfalme Suleiman kupita, akawacha watoto wake wawili wakagawana ufalme. Mfalme aliyefuatia Israeli alikuwa anaitwa Ahabu. Yule jamaa alipata mke. Alichukua mke akizani amewini smart kabisa. Ni kama vile ambavyo wewe upo kwenye mahusiano ya kijinga kijinga, ukizani uko salama kabisa. Nataka nikwambie hayo mahusiano yamkini ndio yanachelewa. Uwe mtu wa matokeo. Kwa sababu wewe mahusiano kila muda, huna muda hata kusoma Biblia, muda wote una chat my brother, muda wote una chat my sister, ndio kinachokuchelewesha. Na kuna vitu Mungu atakapokuita kwenye wito wako atakukataza. Kuna mwaka niling'ang'ana kuwa na simu, simu yangu ya kwanza nikakalia, ilikuwa smartphone. Simu yangu ya pili wakanitapeli. Simu yangu ya tatu nikapeleka kwa fundi, fundi akauza, akahama pale penye alikuwa anauza. Nikajua vita, nikaanza kumtafuta fundi hali na mali. Pale utumishi nikaweka pembeni. Nikasema nikimkuta ni ngumi, ngumi na mimi. Haiwezekani. Simu yangu ya gharama ilikuwa Oppo. Hapo ndo mwaka wa kwanza naanza chuo. 2019 sijui. Naanza chuo hapo nakutana na mtu ndio hivyo anachukua simu yangu. Ilikuwa sio rahisi sana. Lakini Mungu baadaye akakaa na mimi akaniambia, mwanangu, huu sio wakati wewe kumiliki simu. Nimekataa kumiliki simu kubwa, nataka umiliki simu ndogo. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Nimesoma mwaka mzima mimi chuo nasoma na button, simu button, na ndo yani nasoma na button ndo mara yangu ya kwanza napata hiyo first class wakati niko chuo. Nikawa najiuliza swali, kwa hiyo ningekuwa na smart yamkini nisingepata. Njoo nikwambie kitu, wakati mwingine Mungu atakuzuia kufanya vitu ambavyo wewe pengine unatamani sana uvifanye, na hivyo vitu wakati wewe unatamani sana kuvifanya ndio vinasababisha ushindwe kufika kwenye kilele cha mafanikio yako. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengi wakina Stefano. Stefano ana wito, Mungu amemuita ndani yake. Haoni shida mawe. Stefano hayatazami mawe, anatazama kwa sababu wito aliopewa anautimiza. Hatazami yale mawe, maneno anayomsema. Biblia inasema wakati Stefano anawaambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7, alianza kuambiwa, anawaambia wale wazee ya kwamba hamkujua ya kwamba aliyempa baba yenu Ibrahimu kisima ni Yesu. Wanamshangaa. Biblia inasema wale watu wakachomwa mioyo, alafu wakasaga meno. Waliposaga meno, Biblia inasema wakampiga mawe mpaka kufa. Angalia, Stefano alalamiki yale mawe. Stefano anachotazama ni kwamba kwenye wito wake alioitwa amekaa. Alipojua tu ya kwamba alikuwa kwenye wito Stefano, Biblia inasema akasema, Baba wasamehe hawa maana walijui walitendalo. Sikia, wito na kuondolea maumivu, kwa sababu Biblia inasema hivi, karama ya Mungu haina majuto wala mwito wake. That's why hakuwa na majuto. Bwana asifiwe. Niende haraka, utamwona Paulo pia, nisiendelee, utamwona na Ibrahim mwenyewe, lakini niende kwenye pointi ya tatu, wito wako unalindwa. Ukitaka kuona kwamba wito unalindwa, angalia Danieli 1:6-7. Utaona Danieli Mungu amemuita asimame kama mtu atakayefanya ukombozi kwa watu wa Babeli baada ya Babeli kuchukuliwa mateka mara nne mfululizo. Amechukuliwa mateka mara ya kwanza akiwa amemchukua mtu mmoja anaitwa Danieli, Shadraka na Abednego. Mara ya pili akamchukua Ezekieli, wakamchukua Ezekieli. Wakati wa Nebukadreza ameipiga Babeli, Nebukadreza akiwa mfalme wa Babeli ameipiga Israeli mara mbili zote mfululizo. Maana mara ya kwanza alipiga akabadilisha ufalme baada ya kuona mfalme aliyekuwepo hatimizi kodi vizuri. Karudi mara ya pili kapiga tena, kachukua watumwa kapeleka wakina Ezekieli Babeli. Nataka nikwambie nini? Nataka kuambia utumwa wa kifikra ambao ulikuwa Ndani ya wale watu ambao walichukuliwa mateka, sio wote walikubali kufuata utumwa ule. Biblia inasema kuna mtu mmoja alibadilisha mtazamo, kuna mtu mmoja alikumbuka ya kwamba ndani yake kuna wito, na huyu mtu ambaye alikumbuka wito anaitwa Danieli. Biblia inasema Danieli alipogundua majira ya wao kutoka utumwani. Sikia, nini kinamfanya Danieli ajue majira? Kilichomfanya Danieli ajue majira ni kwa sababu Danieli, jambo la kwanza, wito uliokuwa ndani yake ulikuwa unamsukuma kujiuliza. Wito uliokuwa ndani yake haukuuliza kwa miungu mingine, uliuliza kwa Mungu aliye hai. Na mimi natamani siku ya leo utakapochaguliwa kuwa kiongozi ukamuulize Mungu aliye hai. Sema amen. Itokee tu siku moja unamuuliza Mungu, usiulize wakuu wa giza. Kuna watu wakipewa uongozi ndio wanamtafuta bibi ili bibi amchanje. Sio kweli. Bwana asifiwe. Lazima ubadilishe mfumo. Danieli, Biblia inasema, angalia aliulindaje wito wake. Danieli alikataa kula chakula cha mfalme. Lengo la Danieli kukataa kula chakula cha mfalme, kwa nini? Alikataa kujinajisi, alikataa kupoteza wito wake. Kuna watu wamepoteza wito kwa sababu ya vyakula. Kuna mtu vicholi tu sokoni, yani popote anakula, hana namna ya kujizuia, hawezi. Na Biblia inasema kwenye ile Mithali 29:18, pasipo maono watu wacha kujizuia. Na ndio maana umepoteza wito wako kwa sababu umeshindwa kujizuia. Kila mahusiano upo, kila kitu chenye wanaongea upo, wanaongea Simba na Yanga unatamani uchangie. Let me tell my brother, hautaweza kufika kwenye kilele cha hatima ya wito wako na ukawa na mafanikio kama utashindwa kujilinda, kama utashindwa kujizuia. Ukiweza kujizuia brother, utakuwa umefaulu. Simba na Yanga upo, na mwingine unaacha hadi ibada. Na mwingine wewe wenzio anasema mimi leo sijisikii kwenda kwenye mkesha, na mimi siendi na mimi. Muda mwingine wengine hawaombi na wewe uombi. Sikia, kinachokusababisha ni kwa sababu ndani yako hujajua wito. Wito unasema hivi, haijalishi hawa waombi, lakini mimi wito wangu tofauti na hawa, mimi nitaomba. Oh, haijalishi hao wengine wamechoka, lakini mimi ndani yangu nasikia kufika ng'ambo. Kilichokuwa kinamfanya Yoshua aendelee kukaza mwendo ni kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba Musa ametoka kule. Haijalishi Musa ameshindwa, mimi nitafika. Haijalishi wengine wameshindwa, mimi nitavuka. Wengine wanaweza wakashindwa kwa sababu zao, lakini wewe Yesu amekuandikia kushinda, wewe Yesu amekuandikia kuvuka, na mimi nakutamkia ukavuke kwa jina la Yesu. Haijalishi masomo ni magumu kiwango gani, lakini wito wako Mungu amekuahidia ya kwamba wewe ni daktari mkubwa, wewe ni mwalimu mkubwa, na mimi nakutamkia ukashinde katika jina la Yesu. Sema amen. Haijalishi wengine watasemaje, lakini wito wako utakwambia. Wakati namsikiliza mwenyekiti wa wilaya anasema hapo, kuna vitu nilikuwa nachukua wakati wengine wanalala. Nikawa namwambia Mungu, kwa nini usiwaamshe hawa? Na wameniambia ndo nimeona tumeingia na kwenye maombi ya kuombea kabisa uchaguzi na tunaenda kupata mwenyekiti mwingine. Nikawa najiuliza kwa nini hawa wanalala? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akamwambia mmeshindwa kukesha nami hata risali moja. Nilikuwa najiuliza Yesu anatafuta nini? Yesu alikuwa anatafuta kuwaambukiza ile spirit, alikuwa anatamani kuwaambukiza ule wito. Kilichokuwa kinamfanya Yesu asione maumivu ni wito. Yesu anapigwa, ni wito anatamani. Yesu anatazama tu anasema, Baba, laiti kama nikiishia hapa hawa watu sitawaokoa. Yesu alikuwa anaumia anasema, Baba, ukiniachia hapa tu. Ikafika mahali nikasema, oh, niko tayari kumsujudia huyu shetani, maanake nimeshindwa kuwaokoa hawa watu. Yesu anapigwa na kubali, Yesu anapigwa anachubuliwa na kubali. Shida ni nini? Wito wake unamsukuma, haijalishi haoni maumivu tena, anachoona ni kwamba amekukomboa, amenikomboa mimi. Oh, na mimi natamani Yesu akukomboe leo, na mimi natamani leo watu wakaseta, haijalishi amekusemaje, lakini wito wako unakwambia wewe sio hapo, lakini wito wako unakwambia kuna mahali umefika, kuna mahali unakwenda. Oh, hakuna mti uliumua mwanangu, tunautafuta ujao. Sema amen. Kinachosumbua ni kwa sababu duniani unakupenda sana, unakupenda sana. Wakikwambia I love you, kale ka kijana kamtaani ushaanguka, umepoteza wito. Ulimwambia mama yako, ulimwambia mwenyekiti wako wa wilaya wa tawi, mimi mwenyekiti natamani niwe daktari kama wewe. Leo ndoto yako iko wapi? Nini kimekuua? Wito unakula kula sana, umeshindwa kulinda wito wako. Rafiki yako amekukatia tu karanga, ulikuwa hujapanga kula, umekula. Eti ni rafiki yangu, kwani kuna shida gani? Shetani hata kutafuta nje na rafiki yako. Shetani hata kutafuta nje na rafiki yako. Ukitaka kuona shetani hata kutafuta nje na rafiki yako, kamwangalie Yesu.
Rafiki yake mkubwa alikuwa ni Yuda, na Yuda ndo alikuwa kama mhasibu, mtunza fedha wa Yesu. Yesu akitaka kuagiza anamtuma Yuda, Yuda, unaweza ukaenda kununua mikate? Yuda anakuambia ndio naenda. Yesu anamuuliza Yuda, Yuda vipi, nauli tunazo za kuendea Galilaya? Yuda anamwambia tunazo. Lakini angalia, huyo huyo Yuda akagundua, no, hizi hela ninazochukua chenji chenji kwa Yesu hazitoshi, nahitaji kupata nyingi zaidi. Sikia, na huyo rafiki yako kuna muda anatamani, anasema huyu jamaa licha ya kuwa anajiona na ndoto kubwa, lakini mimi natamani kuchukua kile alicho nacho, natamani kukipoteza kile alicho nacho. Lazima ukubali kulinda kile ulicho nacho, kulinda wito ulionao, wito wako wa kuwa daktari, wito wako wa kuwa mtumishi mkubwa, mwinjilisti, hakikisha unalinda. Bwana asifiwe. Linda. Utaiona na Mwanzo hiyo sura ya 39 mstari wa 6 hadi 14. Nampenda kijana mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alipogundua wito wake unampelekea kuwa waziri mkuu, wakati anakutana na mke wa Potifa Farao, Biblia inasema Yusufu akakubali kujilinda. Wakati yule mke wa Potifa Farao mkuu wake anamwambia njoo ulale na mimi kidogo, njoo ulale na mimi kidogo, kwani unioni kama mzuri? Kwani unioni kama mimi mwenyewe umbo namba 8? Lakini yule jamaa anasema no, licha kwa wewe ni umbo namba 8, licha kwa wewe ni handsome boy, no, mimi nimeambiwa hivi, sitakiwi kufanya hicho ambacho wengine pengine wangekifurahia. Wengine wanafurahia anasa za dunia, wengine wanafurahia klabu, lakini sikia, nataka nikwambie wito wako unakwambia ya kwamba hautajinajisi pamoja nao, hautaambatana pamoja nao. Wewe ni wa tofauti kuliko wao. Haijalishi wengine wanakuonaje. Usitafute watu wanakuonaje, tafuta Kristo anakuonaje. Usitafute wanadamu wanasemaje, tafuta Yesu Kristo anasemaje juu yako. Simama mahali ulipo. Simama. Najua simama tu. Hata kusimama na penyewe shida, kwa sababu hujielewi. Umekuja hapa uelewi umefuata nini. Lakini tunaelewa, tunajua, tunasikia ongezeko tu ndani yetu. Simama mtu wa Mungu. Simama. Hata wewe jamaa uliyelala unaweza ukaomba tu mwenyewe. Hata kama una wewe wito, niombee hata mimi. Ombea hata viongozi watakaofuata. So Biblia inasema Simoni, Simoni, nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, lakini na wewe utakapoongoka uimarishe na ndugu zako. Kwenye ile Luka 22:30 anazungumza Yesu maneno dhahiri kabisa. Natamani tuombe. Yesu akujalie neema ya wito. Mwambie tu Yesu, nijalie neema, nijue wito wangu, nijue namna ya kuutunza, nijue namna ya kulinda. Sijui sana kukufundisha namna ambayo ya ushawishi sana. No, Roho Mtakatifu anajua namna. Wakati namwambia Mungu nikasema, Mungu wewe na watu wako, hawa si watu wangu, ni watu wako. Mungu anajua namna. Mwambie tu Yesu, mimi sijui hata wito wangu lini ndafikia, lakini nijalie neema tu nifikie wito. Mwambie Yesu kidogo, dakika chache mimi namaliza. Endelea, ingia kuomba tu dakika chache. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu si neno lililotoka kwangu, no, limetoka kwako Mfalme Yesu. Wewe ni kamanda simba wa kabila la Yuda. Ninashuka madhabahuni pako Bwana, nikiomba rehema na fadhili zako. Lakini Mungu, nimenena habari zako, si za nyumba yangu, nimesema habari zako na za ufalme wako. Ee Yesu, wajalie watoto wako neema ya wito wao, na mimi nijalie neema ya wito. Ee Yesu, nisije